Ningependa kusema hivi, ninataka kusema hivi, in Kambaland God has remembered us. Tell me, when late did we have people like CSS ama ministers in the government? Right now tuko na 3 ministers, 3 principal secretaries, na I have so many friends wamewekwa, ninawajua viongozi wamewekwa katika ile serikali iko sahi. So the Kamba community imekuwa factored in and we are going back to our position. So Kalonzo Musyoka, I am your brother. You are my brother. I told you, God told me, He said me to you as the last voice. I told you that stop being a double-minded man. Ati saa hii umefika. Nilisikia the other day umeingia pale unasema ukimkaribisha Wajackoyah in one of your meetings, unasema najua sikuwa namuelewa Wajackoyah, lakini saa hii nimeanza kumuelewa. Unajua hata kama ni mbangi, ulikuwa unaongea maneno before the first mass action ile ilikuwa ya 20th. Unajua nilikuwa simuelewi Wajackoyah ile kitu. Sasa ningesema msikunywe mingi sana, lakini yani you are yani umeenda chini, hadhi yako, your value imeenda chini. I said this, you are only one problem, Kalonzo. I love you so much. I'm lamenting you every day. Nilikuambia when I came to you, I told you wewe saa hii unastahili kuwa unaitwa the former retired president of Kenya. But because of this spirit, sijui ulisitoa wapi. Leo unasema hii, kesho unasema hii. Huwezi simamia jambo moja. Saa hii ndio naanza kusema unajua, Wakamba wacheni kuongopa, tokeni mwingia kwa maandamano. If true you have command in Kambaland, ni kwa nini maandamano haijafanywa the three counties? Na ni nani watafanya wakuunge mkono? Viongozi waking'ang'ana vile watapeleka maendeleo kwao. Kile nilisikia kikubwa, MPs of Makueni, tukianzia na Kipasu, wewe ndio MP wangu, maana mimi niko na MP wawili ama watatu. Kwa nini? Hata ni kama watatu, yani ni watatu. Kule nimezaliwa ni Kimilo, maana nimetoka kule Kilome, kule Mkaa location Kitaingo, nimetoka huko. Niko na MP mwingine wa hapa Katangini pale, hii kanisa iko hapa ni Mbooni East, Kipasu ama MP. Na nikiwa pale wote pia pale ninakaa kuna Susan Kiamba, mkiwa mnaongoza wale wengine. Nilisikia one of the meetings Kalonzo alikuja na akasema kwamba unajua, ninashukuru nyinyi maana mlialikwa mwende State House hamkuenda. Nyinyi ma MP ambao mliambiwa hiyo neno na mkaona kama kuna ushindi uko pale, you are just being misled. Wakati unaisha, MPs ile pesa mnapewa CDF, kama mshahara yenu ni kidogo, haiwezi keta ile mahitaji iko katika constituency. Ukambani kwanza, kama Makueni imebaki nyuma sana kimaendeleo. Makueni hakuna kitu main inaweza onyeshwa. Eliali Kalonzo Musyoka, Makueni ndio amekuwa unaona hata Kitui hawakusapoti vile unasapotiwa Makueni, na usapotiwi hata Machakos vile unasapotiwa Makueni. It is on record. Ndio rina time Kalonzo Musyoka, Kamba kaunti ya Makueni ilikupatia 98% ya kura zake. Hakuna kaunti ingine ilipigia their kingpin hivyo isipokuwa Makueni County. Ni nini umefanyia Makueni? Kila unaweza kusema ni kwamba unashukuru viongozi ma MPs hawakuenda State House hata walipoalikwa. Na where the word of the king is, there is power. Hiyo ndio tu kitu unafurahia. My Governor Mutula Kilonzo, nilikusikia ukisema vizuri utafanya kazi na serikali, lakini kama utikilia nambia bit kuwa kama dada yako Wavinya. Wavinya apumzike, atulii. Nilimwona pale akisema rais, uliahidi milioni 100 lakini nataka 2, mpaka akapatiwa 250 na akapatiwa ndamu 6. Na ndio alikuwa anauliza, mnaniambia niende kwa maandamano, niandamanie yule mtu amenipatia ndamu 6, nitakapokuja kuambia watu kile nimefanya itakuwa ni nini nimefanya. The 15% governors mnapewa Mnajua almost 70% inaenda kwa nini katika mishahara. Ile ingine ndio inaingia kwa mambo ya project. Mwananchi ndiye anafinyika. Governors, oh, wale mnanisikia, it is high time muondoe hiyo ujinga. Wale mnanisikia, na muache kuwa manipulated. You are the president of the counties where you represent, and you cannot do it without good relationship with a sitting president. So what am I saying? I'm happy for this one thing. From the day I destroyed the three-legged stool, from that day, go in my channel. Last year, when they said our symbol is the three-legged stool, it is me who destroyed it. After that, after 2 weeks, God confirmed it. The Kapenguria Mguma fall down. As a confirmation. The word of God came true. I'm happy with what God is doing. Dr. William Samoei Ruto, I told you. I hope wewe ni mtu wa kusikia. Maana usiposikia, you know the consequences. Don't handshake the enemy. Anything you are doing, don't think. Hao watu kuna siku mpaka 2027, mpaka 2032. Whatever they are doing, they will do to bring your government down. So be vigilant. Have smart people around you. And more so people who can call heaven and heaven hears. Good counselors. Because the Bible says many good counselors, they establish a kingdom. Don't be surrounded by just by anybody. In your team, incorporate spiritual men, serious people, not just people because they have collars or titles of bishops, apostles, and that. You can even have just a normal believer. Ama amepita test, mtu ambaye anaweza kuongea na mbingu ikasikia. Remember, you receive the kingdom through prayers. It is only through prayers you can sustain it. And today, I think it will be my first time to say something concerning my deputy president. My interviewed president, Doctor, I mean, Your Excellency Gachagua, kuna kitu nataka nikuombe. You are our dear deputy president. Hatuna mwingine. It is you. Ninashukuru Mungu sana sababu ya mke wako Pastor Dorcas. Popote mnanisikia, hii naomba ikuje kwenu. Ninaomba ufanye hivi.